Za mechi mbili, I mean nusu fainali against our Singida Fountain wakatoka bila bila, akaja akacheza fainali na Yanga akatoka bila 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 magoli. Nadhani mechi ambayo Simba alipata ushindi ni mechi dhidi ya Power Dynamo ambayo ilikuwa ni katika Simba Day. Simba anapata ushindi wa goli 2, magoli ya Fabrice Luamba Ngoma pamoja na Essomba Onana. Ila sitaki kuiongelea sana Simba kwenye safu ya ushambuliaji au kuwa na wasiwasi kwenye safu ya ushambuliaji ya Simba kwa sababu msimu uliopita timu ambayo iliongoza kwa kuwa na magoli mengi ni Simba. Simba namba zao za wachezaji mbele zikopo zinavutia. John Rafael Bocco alikuwa na goli 10, Moses Phiri alikuwa na goli 10, Saido Ntibazonkiza alikuwa na goli 17, Jean Othos Baleke ambaye aliingia Januari ya msimu alimaliza akiwa na goli 8. Tazama safu hiyo ya ushambuliaji imeenda kuongezewa washambuliaji wengine hatari. Imeongezewa Luis Jose Miquissone, imeongezewa Essomba Onana, imeongezewa Aubin Kramo. Kwa hiyo kutokana na takwimu za msimu uliopita na hawa watu ambao wameenda kuongezwa katika msimu huu, naamini kabisa Simba itaenda kuendeleza uhatari wake wa kufunga kwenye msimu unaokuja. Of course kwenye hizi mechi mbili zina pressure. Unajua mwalimu tokea ametoka pre-season hajapata mechi yote ya ushindani. Ndio mechi ya kwanza ya ushindani ambao wameipata, wanagombania kombe. Kwa hiyo kuna changamoto ya wachezaji mmoja mmoja kuhitaji namba. Kuna changamoto ya wachezaji mmoja mmoja kuhitaji kuonesha individual skills. Katika hizi mechi mbili ambazo tumeziona za Simba, hakuna mechi yote ambayo wamecheza kitimu as a team. Kila mechi wachezaji wote wamekuwa wakijitahidi kuonesha individual skills kwa ajili ya kumshawishi mwalimu kwenye kupata namba. Kwa hiyo naamini Robertinho ana kazi kubwa sana ya kufanya rotation nzuri katika kikosi chake. Ana changamoto kubwa sana ya kutengeneza umoja na uelewano na upendo ndani ya kikosi chake. Hicho kitu tumekiona kwa Yanga. Yanga kuna kitu ambacho amekiongeza katika timu, kuna upendo, kuna ile nidhamu ndani ya timu, kuna ule utimu ambao unachezeka ndani ya Yanga ambao ndani ya Simba sijauona. Lakini naamini kabisa kama mwalimu Robertinho ataenda kuendeleza ule umoja ndani ya timu, ataenda kuweka mshikamano ndani ya timu, kila mchezaji akimpa fursa kutokana na mechi husika ambayo inahitajika, naamini kabisa safu ya ushambuliaji ya Simba itaenda kuendeleza kuongeza makali yake katika msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara.
Kuna wachezaji ambao tayari wanang'aa pale Young Africans Sports Club. Kuna Maxi Nzengeli na Kwasi Yoyo pamoja na Kwasi Yoyo ambaye wamempa jina la jeshi. Yupi unamuona mbali zaidi kati ya hao?
Ya isipepese maneno e bwana, Maxi Nzengeli miongoni mwa wachezaji ambaye amenipress kwa mimi. Tazama uchezaji wake, tactically, skills, ups and down, mapafu yake ya mbwa. Ukimwangalia ndani ya uwanja huwezi kujua Maxi Nzengeli anacheza namba ipi. Anacheza kama free roller. Anarudi chini, anachukua mipira kwa mabeki, utamwona kushoto, utamwona kulia, utamwona katikati, ata assist. Kama sio kwa assist basi atasababisha hatari ndani ya boksi. Miongoni mwa sajili bora kabisa ambayo imefanywa na Yanga msimu huu basi ni usajili wa Maxi Nzengeli. Bwana mdogo huyu ambaye hana shida kweli na uhitaji wa pesa, ana shida na kuichanganya akili ya mabosi wa JSM. Tumeona tokea siku ya kwanza katika siku ya wananchi, assist yake anayoitoa, goli anafunga Musonda game zidi Kaizer Chiefs. Tumeangalia mwendelezo wake wa upambanaji ndani ya kikosi cha Yanga. Miongoni mwa sajili bora kabisa ambazo zimefanywa na Yanga msimu huu ni Maxi Nzengeli. Naamini kabisa kama Maxi Nzengeli hatopata changamoto ya majeraha, kama Maxi Nzengeli hatopata changamoto ya mazingira, kama Maxi Nzengeli ataendelea kuaminiwa kupewa namba ndani ya kikosi cha Yanga, basi naamini msimu huu miongoni mwa wachezaji ambao wataimbwa sana katika michuano yote ya klabu bingwa, katika michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara, katika michuano ya Azam Confederation, basi ni huyu Maxi Nzengeli. Kwangu mimi nampa eko.
Tumalize hapa kwenye hizi tetesi za Simon Happygod Msuva kusajiliwa na Simba Sports Club. Kuna chochote unadhani Simba Sports Club wanahitaji kusajili mshambuliaji ama hizi tetesi zinaweza zisiwe za ukweli?
Yes, hizi tetesi zipo since last week, zimekuwa zikiongelewa sana kuhusu kwa Simon Msuva kwenda kwa wafalme wawili wa Tanzania Bara, namuongelea Yanga Sports Club na muongelea Simba Sports Club. Ni tetesi ambazo zimeshamili sana. Mara mwisho tuliambiwa makubaliano madogo ya mishahara ambayo Yanga walishindwana na Simon Msuva. Baadaye kidogo tukaja kusikia Simon Msuva anahitajika kuja Simba. Lakini tuachane sana na hizi tetesi za usajili, tuje kuongelea kwa hizi pande mbili, Simba na Yanga. Ni nani ambaye ana uhitaji mkubwa sana wa Simon Msuva kwa upande wake? Tukija kiuhalisia kati ya Simba na Yanga, timu ambayo inamhitaji sana Simon Msuva kwa sasa hivi ni Yanga.
Kwa nini ni Yanga? Naongelea Yanga ambayo katika usajili ambao wameufanya msimu huu, wamefanya usajili katika ngazi zote, maeneo yote wamefanya vizuri, lakini hadi sasa hivi hawajapata bado mbadala sahihi wa kuwafanya Yanga wakae katika viti comfortable. Yanga watembee kifua mbele kusema yes, tunamsahau Fiston Kalala Mayele. Hadi sasa hivi hakuna usajili wote wa Yanga ambao umeufanya wa mshambuliaji ambao utamfanya kabisa mashabiki wa Yanga wamsahau Mayele. Tumeona Hafiz Konkoni ambaye amesajiliwa striker huyu, lakini hadi sasa hivi striker huyu hajawahi kuonekana katika mechi zozote kubwa za klabu bingwa, hajawahi kuonekana katika mechi zozote kubwa za shirikisho. Ni mchezaji ambaye amekuja na takwimu. Msimu uliopita amefunga goli 15 katika ligi yao. Amekuja Tanzania na rekodi zake, lakini sio mchezaji ambaye ameonekana akiperform live hivi kama ambavyo tulimuona Aziz Ki, kama ambavyo tulimuona Adebayo. Ni wachezaji ambao walisajiliwa. Adebayo alienda Berkane, alisajiliwa kutokana na performance ambayo alifanya katika shirikisho. Aziz Ki anakuja Yanga kwa sababu ya performance ambayo alifanya katika shirikisho. Kwa hiyo kwa nafasi hii naona kabisa Yanga ndio wanahitaji na Simon Msuva. Ukiangalia squad ambayo ipo mbele, mastrika ambao wanawategemea sasa hivi Yanga pale ni wanne. Namuongelea striker Hafiz Konkoni, namuongelea Musonda, namuongelea Crispin Ngushi, namuongelea na huyu bwana mdogo wao alifunga goli dhidi ya Azam, goli la pili nani, Clement Mzize. Ndio watu ambao tegemezi. Lakini ukiangalia hao watu wote wanne hata ukiwaunganisha kwa pamoja hakuna anayefikia uwezo, nusu ya uwezo aliokuwa nao Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo kwa Yanga naamini kabisa ndio wana asilimia kubwa sana katika hizi tetesi za kukaa na Simon Msuva chini kuliko Simba. Ukiangalia Simba, tazama namba ambazo nimekutajia za wafungaji wao msimu uliopita. Tazama ongezeko la wachezaji ambao wameongeza. Tazama kikosi cha Simba kinachoanza, akianza Baleke, akianza Chama, akianza Onana, akianza Baleke, akianza Kibu, Chama, Onana. Angalia nje kuna nani? Nje kuna Moses Phiri, nje kuna John Bocco, nje kuna Aubin Kramo, nje kuna Saido Ntibazonkiza. Katika hicho kikundi cha wote ambao wapo nje, huwezi kuja kumuongeza Simon Msuva. Imagine Shabani Chilunda katika timu hiyo hiyo ni mshambuliaji yuko nje. Kwa hiyo sitaki kuamini kabisa kama Simba watakaa chini kuongea na Simon Msuva kwa sasa hivi kwenda kuongeza idadi ya washambuliaji. La hasha, ila kwa Yanga wana deserve kumchukua Msuva. Kwa Yanga kwa sasa hivi wanahitaji klasi ya Msuva ili mradi kwenda kuziba nafasi ya Fiston Kalala Mayele.
Usajili wa timu zote umeziona, unadhani kwa jicho lako ambalo unalitizama, unadhani labda tutavuka kwenye ile nafasi ambayo tuko ligi bora nambari 5 tukasogea zaidi, ama tunaweza tukaporomoka ama tukasalia pale pale?
Yes, kwa usajili uliofanyika katika timu zote za Tanzania bara, especially hizi timu za juu ambazo zinaenda kutuwakilisha katika michuano mikubwa Afrika, kuna kitu nakiona kipo, kuna kitu ambacho nakiona kimeongezeka, kwa sababu usajili ambao umefanywa umeongeza kitu kutokana na usajili ambao umepita. Kwa hiyo kwangu mimi napenda sana, naamini sana kwenye muunganiko wa timu, naamini sana kwenye kocha kuitengeneza timu bora. Unaweza kuwa na timu bora, unaweza kuwa na wachezaji wazuri, lakini wachezaji wakawa hawana furaha kutokana na mbinu ambazo anazitumia mwalimu. Wachezaji wakawa hawana furaha kutokana na ile rotation ambayo mwalimu anaitumia katika mechi husika. Kwa hiyo walimu wote nawapa angalizo. Ukimwangalia mwalimu Gamondi ni mpya. Yanga msimu uliopita inafika fainali ilikopo chini ya kocha Nasri Nabi. Katika msimu huu wana mwalimu Gamondi. Kwa hiyo mwalimu Gamondi anahitajika kuongeza ile chachu ya ushindi ambayo ilikuwepo msimu uliopita. Msimu huu ana kazi kubwa sana. Msimu huu ameitoa wachezaji wengi wapya ambao kiuhalisia wanahitajika kuingia first 11 moja kwa moja ndani ya Yanga. Kwa hiyo kupitia sajili ambazo zimefanyika, kupitia walimu wapya ambao wapo katika hizi timu, basi kuna kitu ambacho kinaweza kikaongezeka kutokana na mbinu sahihi ambazo walimu watazitumia kutokana na wachezaji wao na kuleta ile hamasa ya ushindi. Ila kwenye swala la usajili, no doubt, Simba, Yanga, Azam, Singida wamefanya usajili mzuri na naamini kabisa kuna kitu wanaenda kukiongeza.
Na shukrani.
Asante.